Na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amesema Rais William Ruto ana nia ya kutimiza ahadi zake za kampeni, akiwataka Wakenya kumpa muda kuzitimiza. Akizungumza alipowakaribisha viongozi wa kisiasa katika ngazi kitaifa na kaunti kutoka kaunti ya Kajiado katika makazi yake rasmi huko Karen, Kindiki alisema rais anafanya kazi usiku na mchana ili kukabiliana na changamoto za kiuchumi na pia kuharakisha utekelezaji wa ajenda ya maendeleo.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki aliandaa kikao cha kufuatilia mipango ya kiuchumi na viongozi wa kisiasa katika ngazi za kitaifa na mashinani kutoka kaunti ya Kajiado kutathmini hatua zilizopigwa katika utekelezaji wa mkataba wa kiuchumi wa kaunti hiyo ambao ulitiwa saini kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Alichukua fursa hiyo kuwarai Wakenya kuwa na subira serikali inapojitahidi kutimiza ahadi zake za kampeni.
Transformative programs, transformative decisions are not popular. And you remember, those of you who are older, President Kibaki did a lot of transformative work, but he was very unpopular in the first term.
Naibu Rais alitaja baadhi ya miradi iliyokamilishwa na serikali katika kaunti ya Kajiado ikiwemo barabara ya Ngong Suswa yenye urefu wa kilomita 70.
We need the budget President Ruto will take to Parliament to be supported. That's why I've invited the leader of the majority party, who is now the leader of the broad-based arrangement in Parliament, to Kimani Ichung'wah, to come and commit that whatever President Ruto and his administration will take to Bunge ya Kajiado, miradi ya Kajiado, wasiende kutoa kwa budget.
Hayo mambo naibu wa rais anasema, mambo ya ngozi, tukaongea, rais akawaahidi, tukaongea mambo ya ng'ombe, kilimo ya ng'ombe, ya maziwa. Nilikuwa naongea na Sungu ya mambo ya coolers ambazo tulidiscuss na yeye na hawa wabunge na PS wa livestock, coolers zaidi ya 28 ambazo zitaletwa Kajiado County kusaidia wakulima na akina mama ambao wanakamua maziwa yao.
Mkutano huo wa Ijumaa ni wa tatu katika msururu wa vikao ambavyo naibu rais anafanya katika kila kaunti. Tayari amekutana na viongozi kutoka kaunti za Embu na Taita Taveta. Tilio Marco, Darubini Wikendi.